Guys, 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 saseni, saseni, akisi mnaona venye nimefurahi leo. Nimejazika, nimebambika. Najua hampendi sit down, najua hata hamneed kuniambia, najua hampendi sit down. Lakini leo guys, leo ni lazima tufanye sit down. Leo ni lazima nifanye sit down cause niko na news ambazo zitasaidia wengi wenyu. Nimekuja kunotice kwa comment section wengi wenyu wako inspired na hizi video na wanataka kumove Germany. Like a few days ago, I think ni the day before yesterday, ni no, 2 days ago, nilishare a video on ways you can move to Germany. Guess what, guys, like, hey, hata nilikuwa behind news. Nilikuwa behind news wase. Germany parliament imerelease law mpya ya immigrants, skilled immigrants. Tuko na opportunity sahi ya kukuja kufanya kazi huku Germany. Vitu zimefanywa zikuwe rahisi rahisi. Sahi wamerelease kitu inaitwa opportunity card. Hii opportunity card wamerelease kwa sababu huku Germany kuna shortage ya watu wa kufanya kazi. They need 2 million, 2 million workers, skilled workers. Usisahau naongeza skilled workers, naongeza skilled workers. Na guys, nili find out like jana, na hii law waliachilia on the 23rd of June this month, this year, this month. Yes, exactly guys. Na imagine nilikuwa tu hapa nimelalia masikio kama ndongomodhi na nikasahau niko na mafans huko nje wako inspired na wangetaka kumove huku. So venye nilijua hiyo story jana, nimeshinda nikiwafanyia research. Jana nimeshinda nikiwafanyia research. And the good thing is hii kitu, hii opportunity card imeitikisha ubebe mpenzi wako, tuseme na Kijerumani na Kizungu anasema life partner, as in ule mtu mnakalishana. Sio lazima mkuwe mumeoana legally, mnaweza kuwa mnakalishana tu ile kamwiste, ama mumeoana na mko na watoto, unaweza leta familia yako. Unaweza leta familia yako. Before nipige moshene zaidi, nani amequalify? Nani ako kwa hii category ya skilled workers according to Germany? Wacha nisome before niwapatie moshene yenye haifai. Yeah? So who is eligible? Nani amequalified? Ni a person holding university degree, vocational training or professional qualification from recognized institute. Unanisikia? Before tulikuwa na visa ingine ilikuwa inajiita job seeker visa. Kwa hii job seeker visa ni lazima ungekuwa na university degree na working experience ya 5 years. But tuendelee. Hapa kuna vocational training. Vocational training ni kama diploma. Kama uko Kenya and you have a diploma, my dear, twende kazi, grab this opportunity, grab this opportunity. It's the best opportunity sahi. It's the best. Guys, wacha niendelee kwa who is eligible. Minimum of 2 years of experience, minimum of 2 years of working experience. Ukuwa umefanya 2 years kazi kwa hiyo qualification ambayo umesomea. Tuseme wewe ni nurse, ufanye nursing, umefanya nursing for 2 years. Tuseme wewe una workingi kwa chemist, wanaitangwaje hawa watu wa pharmacy, ukuwa umefanya 2 years. Tuseme wewe ni IT, 2 years, kila kitu ukuwe na 2 years. Alafu English or German language, uko unaongea Kizungu ama Kijerumani. Si hapo kwa Kizungu nyi wote mmequalify. Lakini mi husema kama unataka kukuja Germany, kama unataka kukuja Germany, make sure saa hii kama unaotanga, wacha hata kufikiria, kama unalalanga hivi unaota ukiwa Germany, make sure umeanza kusoma Kijerumani. Si lazima ulipe, unaweza soma YouTube, kuna tutorial twingi sana tunafundisha watu nini Kijerumani. Lazima ukuwe above 18 years, lakini iko na age limit hadi 37. So kama wewe uliingia 38 juzi, pole, lakini ambia mtoto wako ama niece wako ama nephew wako kuna hii opportunity. Lakini kama wewe ni mzee, kuna ile ingine inaitangwa blue card. If you're qualified, wewe ni mzee uko over 40 years and you have a nice professional, kuna hiyo ingine inaitangwa blue card, but we will come to that on another day. Like venye nimesema, skilled workers ni wenye wako na vocational or degree. Mwenye wako na vocational training ama university degree. Huku Germany wanazicategorize like professionally Or academically trained workers like. Alafu another thing before, I hope aki najirecord, unajua na record na back camera. Another thing, kama siko, I hope mnasikia sauti na mnaona chenye mnaona. He, wacha niangalie. Oh, ina record lakini sijui kama najiona. Another thing, before ukifanya hii job seeker ama ukitaka kukuja Germany, ulikuwa una have to get your degree recognized. Inakuwa recognized huku Germany. Kwa hii story ya opportunity card, who need to recognize your degree? All you need is 2 years of working experience na hiyo degree yako ama hiyo diploma yako ikuwe recognized country yenye umetoka. Tuseme tu umetoka Kenya, of course Kenya ikuwe ina recognize nini? Degree yako ama diploma yako. Lakini kama ulienda huko kichochoro, huko mahutini, it's over for you, baby. I don't like know kwa nini napenda kutumia hiyo kitu. Alafu hapo kwa life partner nimesema hey, alafu kuna wale watu walikuja huku wenye niliwamentionia juzi, wenye walidanganywa na maagent, wenye walikuja kwa njia ambayo sio straightforward, but it's a way 'cause waliland wapi, waliweza kujifikisha huku Germany. Huku Germany tunawaitanga asylum seekers. Kuna asylum seeker wenye walikuwa huku before, wenye walisha apply na application yao ilikuwa inagojea approval by March 29th March 2023. Au wako na opportunity ya kuingia kwa soko ya kufanya kazi. Before hawakuwa wanaitikishwa kufanya kazi. Alafu kuna opportunity wanaweza ingia shule kufanya vocational training. Oh guys, this is the best news ever. I have three, niko na watoto watatu ambao walijipeana last year. Niko na watoto watatu wadogo, 25, 24. Alafu before ilikuwa ni lazima utafute mbaba, ni lazima uzae. Hey guys, I'm so happy for you guys. I'm so happy. Na ndio maana nasemanga kwanza wewe Rose, maombi ya shushu, maombi ya shushu, Mungu amewaonekania, Mungu amewaonekania. You don't have like to look for those boyfriends. You don't have to get married. Guy, guy, nikio moiguaga mambo ya Mungu huwezi elewa. Mambo ya Mungu huwezi elewa. Hii law imetoka saa hii. Au watoto waliingia huko juzi. They are so small, they are so young. Nilikuwa nashindwa, guy, sasa hawa haki wataanzia wapi? Ona, Mungu amewaonekania, Mungu amewaonekania. So, alafu another thing, if you're here with a different visa, tuseme ulikuwa umeitwa na mtu kuja uvisit, ulikuwa umekuja ka tourist, venye umekuja huku Germany kakubamba, ukasema, "Ah, wacha nijaribu kama naweza pata kazi ya IT huku, kama naweza pata kazi ya accountant." You end up finding a job. Before, like a few weeks ago, ulikuwa una need kuchukua miguu zako, hiyo contract yako umepata, unaenda back home Kenya, unaenda kwa German embassy, una apply visa. With the new law, you don't need that. You don't need that. Una apply saa hiyo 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 na unaenda unaingia kwa soko, unaingia kwa soko, unaanza kufanya kazi. He, alafu ingine sijui kama nilikuwa nimesema, lakini wacha nirudie hata kama nilikuwa nimesema. Tumesema unaweza kuja kama uko na contract, tuseme umeapply job from home, umepata, ukuje. Another thing, sio lazima ukuwe na contract ya job. Unaweza kuja pia, unaweza pewa visa ya one year, ukuje utafute kazi. Before kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa job seeker visa, lakini job seeker visa ilikuwa ya 6 months pekee. Ilikuwa ukuwe na 5 years of working experience, ilikuwa ukuwe na university degree yenye iko recognized huku Germany, ilikuwa na story mob, lakini tuwachane nayo hiyo, imeenda hivyo. Kwa hii one year, ukiseek job yenye uko qualified, umeitikishwa kufanya kazi ingine up to 20 hours a week. Meaning hautakaa tu hivi huku ukizurura, ukitafuta kazi, ukipatia na CV, ukitafuta online. Hapana, umeitikishwa kuchapa kazi. Umeitikishwa kuchapa kazi. Hey! Alafu mi husema hiyo time unachapa kazi pia unasoma Kijerumani. Na kama nimesema nita insist tena. Enda shule usome Kijerumani, ingia online, ingia YouTube, soma Kijerumani. Acha nione nimesahau nini. Nimesema hiyo ya life partner, hiyo ya 20 hours, nimesema hiyo ukikuja na different visa, nimesema hiyo eligible.
Nimesema haita have kukuwa recognized. I think nimesema kila kitu so far. Alafu kuna a new citizenship law currently being drawn up which will also make things easier for immigrants. Eh? Kuna new citizenship law yenye iko jikoni sahi. Hiyo citizenship law itakuwa ina, me I feel like hii relationship yenye wanataka tujenge, hii relationship yetu sisi skilled workers tukitoka, maybe tukikuja toka kukuja Kenya, hakuna mtu anataka kukuja kufanya kazi mwaka moja alafu aambiwe beba watu wako tena mrudi kwenyu. Hapana. This is a long term thing and that's why kuna hii new citizenship law ambayo iko jikoni na iko kwa parliament saa hii, bado haijapitishwa, yenye itatuallow kupata dual citizenship. What do I mean by that? Unaweza weka passport yako ya Kenya na unaweza pata citizenship ya Kijerumani. Is this not amazing? Amazing. Aki, I hope na record, kwa sababu kama si record nita I hope I'm recording, guys. I hope I'm recording. Anyways, kama uko home, mimi sisemi ati saa hii watu wote watoke Kenya wakuje wafanye kazi huku Germany. Hapana. Kama uko home na hauna kazi ama ile qualification umepata uko nayo upatangi kazi huko home, kwa sababu mimi najua watu wengi walifanya IT, walifanya catering, lakini hawapati hiyo kazi yenye wamesomea, wanashindanga tu wakipata wakiambiwa hapana, tuko na kama nini enough, ama hawana ma connection. Kama uko home na uko na hiyo chance ya kukuja kufanya kazi huku, kimbia, grab this opportunity card, grab this opportunity, kuja uchukue hiyo opportunity. Na kuna kitu moja niliwaambia, kuna kitu si kwa hii channel, nilisema kwa the other channel, these people see something in us. Si eti wanatuchukua tu juu wanaona sisi ni manyeudhi ama ni sisi ni mafaa. No, we have value. We have value, na hiyo value ndio wanataka tukuje tupeleke wapi? Tuiadd kwa hii country yao. We have something. We have something and I'm so happy for those people who are seeking asylum. Sahi mambo yao imeenda poa. Guys, hey, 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 hey. Enyewe nimeng'ara hivi naenda ka appointment. Acha niwaache kwa hiyo story. So hii ni video ya leo. Kesho tuendelee na huku Germany kama kawaida. Na mkuje, mi ningetaka maybe in one year ama 2 year tupige sherehe, tupige sherehe, tusemange we Ruth aliniinspire nikakuja kuja. Kujeni wase, kujeni. Mimi pangu personally siwezi sema it was a bad decision. Siwezi sema it has been bad. Hapana, when I came here siku hata na ka college, siku hata na anything, but I have become the person I am sahi. Unajua mi nasemanga kudefine success it's differently, but if you ask me, me as Ruth, niko very successful. Ha, kujichocha nayo. Anyways, before nipige moshene hapa hadi kesho, grab the opportunity. Alafu before nimalizie, hilo ni mpya, it's not even a week old. Kwa hivyo hawajamaliza kuprocess kusema watu wata apply wapi, venye process itaenda and all that. I'll keep you guys updated. Wakirelease anything news, nitakuwa hapa na nyinyi hapa kwa hapa. Nawapenda sana, until next time, bye bye, stay blessed.